من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu wasomaji na wale ambao wanaolifuatilia darasa letu hili la tafsiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaendelea na kutabaruk na kuzitafuta kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho la raiba fihi, hayana shaka yaliyomo ndani ya Qur'an, kwa sababu maneno haya min indillahi tabaraka wa ta'ala, yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye ana mapungufu, ana madhaifu, maneno yake hayakamiliki. Jana tulisimama katika maelezo na aya ya 189, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tulizungumza jana kwamba Makuraish na masahaba ridwanullahi alaihim walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na umbo la ule mwezi muandamo. Unapoandama unakuwa mwembamba sana, unakuja unakuwa unakuwa mpaka unafika mwisho wa mwezi. Unapoandama tena unarudi tena katika hali ya udogo, kama Qur'ani inavyosema, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Kwa nini mwezi unakuwa hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaeleze kazi ya mwezi muandamo, na hii wanaita katika balagha ni uslubu alhakim. Swali lililoulizwa ni tofauti na jibu lililotolewa. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na mwezi muandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie miezi muandamo inatupatia muda wa watu wa kuzifanya harakati zao mbalimbali, Lakini pia unatupatia muda wa ibada ya hija. Walaisa albir, na si wema, bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, kuyaendea majumba kupitia mapaa yake. Tulisema jana kipindi cha jahilia, Makuraish walikuwa wakishahirimia ibada ya hija, wanaingia kwenye majumba yao kupitia juu ya paa, kwa sababu mtu akishahirimia ibada ya hija haruhusiwi kufunika kichwa. Kwa hiyo Qur'ani ilipokuja ikaondoa dhana hii ambayo si sahihi, na wakatakiwa wapite katika milango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, waatul buyuta min abwabiha, yaendeeni majumba yenu kupitia milango ya nyumba hizo. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mupate kufaulu. Kwa hiyo tulisimama hapo. Leo tunaanza aya ya 190 ndani ya Suratul Baqara. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza hukumu za saum na kuyaelezea mambo yanayohusiana na mwezi muandamo, anawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, waqtuluhum ay waqatilu fi sabilillah, na pambaneni kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Na aya hii ina sababu ya kuteremka. Wanasema kufahamu sababu ya kuteremka aya ni moja ya msaada wa kuifasiri aya. Qur'ani kuna baadhi ya maeneo iliteremka kwa sababu mbalimbali. Sasa sababu ya kuteremka aya hii, aya ya 190 Suratul Baqara, Sheikh anasema walamma sudda sallallahu alayhi wasallam anil baiti ama al-Hudaybiyah, nazama alipozuiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka ule wa sulhu ya Hudaybiyah. Hudaybiyah ni pahala Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhamia Madina akapanga aje kufanya ibada ya umra katika mji wa Makka. Makuraishi waliposikia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja Makka, wakawatuma baadhi ya viongozi kwenda kumzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipofika pahala panapoitwa Hudaybiyah, na hapa ndipo kwenye ule mti unaoitwa Shajaratu Ridwan, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, chini ya mti huu, sehemu hii inaitwa Hudaybiyah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na masahaba, alipofika hapa, Makuraishi wakamzuia, akamwambia huwezi ukaingia Makka, wewe sasa hivi ni sawa sawa na mkimbizi tu. Sasa aya hii iliteremka baada ya Makuraish kumzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ule mwaka wa Hudaybiyah, kama shekhi anavyotueleza hapa.
Walamma sudda sallallahu alayhi wasallam anil bait, na alipozuiliwa, zama alipozuiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoingia kwenye Al-Kaaba, kutoingia mji wa Makka, ama al-Hudaybiyah, mwaka ule wa sulhu ya Hudaybiyah, wasalaha al-kuffar, Mtume akafanya nao sulhu makafiri, ala an yauda al-ama al-qabil, juu ya kurudi mwaka unaofuata, kwamba mwaka huu rudi Madina, mwakani tutakuruhusu uje kutekeleza ibada ya umra. Wayakhlu lahu Makka thalathata ayyam, na watamuachia aingie katika mji wa Makka siku tatu. Watajahaza liumrati alqada, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amejiandaa na ile umra ya kulipa baada ya kuzuiliwa, akajiandaa na mwaka mwingine unaofuata kwa ajili ya kuilipa ile umra aliyozuiliwa. Wakhafu alla tafiya Quraishun, na masahaba wakahofia kutotekeleza Makuraishi ule makubaliano ya sulhu. Wayuqatiluhum, na watapambana nao. Wakariha almuslimuna qitalahum fil harami, na Waislamu wakawa wanaona si vizuri kupambana na makafiri katika kipindi cha haram, katika miezi ile mitukufu, wal ihram washahri alharam, lakini pia si vizuri kupigana kipindi ambacho cha kuhirimia na ile miezi mitukufu. Nazala, ndipo ikateremka aya hii inayofuata. Kwa hiyo aya hii iliteremka baada ya kuona Waislamu si vyema kupigana kipindi cha miezi mitukufu endapo Makuraishi watawazuia kuingia katika msikiti wa Makka. Allah anasema waqatilu fi sabilillah, pambaneni kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Waqatilu, pambaneni, na wala si kwa maana ya kuuana, uaneni, kupambana. Kila mmoja atoe juhudi katika kuupigania Uislamu. Waqatilu fi sabilillah, pambaneni kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Juhudi zitazotolewa ziwe kwa ajili ya Uislamu. Na hii ina maana kwamba Uislamu ni dini ambayo inayohitajiwa watu wake waipiganie, waitolee juhudi, wasomeshe watu, wapatikane wataalamu mbalimbali ambao watakaoendesha dini hii, wawekeze katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Waqatilu fi sabilillah, pambaneni kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Ai, kwa maana liilaji dinihi, kwa kuinyanyua na kuitangaza dini yake. Kama patakuwa maslahi ni watu kupigania makundi yao, fikira zao, mapambano kama haya hayawezi yakausaidia Uislamu. Pahala pana ujinga, hapana shule, pajengwe shule. Pahala pana matatizo ya afya, jamii ya Kiislamu inasumbuliwa na maradhi, pajengwe hospitali. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya waqatilu fi sabilillah, ipiganieni dini ya Allah, pambaneni kwa ajili ya dini ya Allah. Na kwenye Qur'ani kila ilipokuja waqatilu au ilipokuja wajahidu, lazima ibara itakayofuata mbele itakuwa fi sabilillah. Waqatilu fi sabilillah, wajahidu fi sabilillah, wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Lazima itakuwa baada ya mujahada, juhudi kubwa inayotakiwa itolewe kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya kutafuta mali. Juhudi ya mali ni juhudi inayomalizika muda mfupi tu, Lakini juhudi endelevu ni ile inayotolewa kwa ajili ya kuupigania Uislamu. Kwa hiyo Allah anasema waqatilu fi sabilillah ay li'ilai dinihi, pambaneni kwa ajili ya kuitangaza dini yake, dini ya Allah ndo sabilillah. Sabilillah ya hapo ni dinillah, dini ya Allah. Alladhina yuqatilunakum, mupambane na wale ambao wanaopambana na nyinyi. Na hii yuqatilunakum ni fi'lu mudhari'u yadullu tajaddud alistimrar, kwamba wao muda wote wanapambana na Uislamu. Sasa na nyinyi mkilala mtapigwa bao, lazima na nyinyi mtoe juhudi. Kama wao wanasomesha, na nyinyi somesheni. Kama wao wanajenga mahospitali, na nyinyi jengeni mahospitali. Ndio jihadi. Kwa hiyo waqatilu fi sabilillah, pambaneni kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah. Alladhina yuqatilunakum, kupambana na wale ambao wanaopambana na nyinyi, wanaoumiza vichwa kwa ajili ya Uislamu. Na leo Uislamu watu wanaopiga vita kiasi kikubwa, zile athari za dini, alama za Uislamu, sha'air al-Islam zote hazitakiwi kuwepo. Talaka katika Uislamu inaonekana ni manyanyaso kwa mwanamke, mirathi inaonekana ni dhulma. Sasa jihadi na mapambano ya hili ni lazima watu wasomeshwe ili wazijue sheria za Mungu, waweze kutetea mirathul islamia, waweze kutetea ndoa za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala ta'tadu, katika kupambana na wasiokuwa Waislamu musivuke mipaka. Wala ta'tadu, na wala musivuke mipaka. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, hakika Allah hawapendi wenye kuvuka mipaka. Waqatilu fi sabilillah ay li'ila'i dinihi, pambaneni kwa ajili ya dini ya Allah, kwa maana kuitangaza dini yake. Alladhina yuqatilunakum, wale ambao wanaopambana na nyinyi, kwa maana al-kuffar, makafiri. Wala ta'tadu alaihim, na wala musivuke mipaka dhidi yao. Bilibtidai bilqital, kwa kuanza nyinyi mapambano. Waislamu hawaruhusiwi kuanza mapambano dhidi ya makafiri, bali pale makafiri watakapokuwa wanapambana na Waislamu ndipo Waislamu wanatakiwa na wao wapambane na makafiri. Kwa hiyo ukiona asiyekuwa Muislamu yupo katika nyumba yake ya ibada, hakubughudhi, anafanya ibada yake, achana naye. Mwenyezi Mungu anasema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tadhaharu wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hakatazi kuwafanyia uadilifu wale ambao wasiokuwa Waislamu, wasiopigana na Waislamu. Tunaokataa kuwafanyia ihsani ni wale wanaopiga vita Uislamu. Kwa hiyo Allah anasema wala ta'tadu alaihim bilibtidai bilqital, na wala musivuke mipaka kwa kuwaanza makafiri kwa kuwapiga vita. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kuvuka mipaka. Almutajawizina ma hadda lahum, hawapendi wale wenye kuvuka mipaka kwa kile alichowawekea mpaka. Wa hadha mansukhun, na aya hii imefutwa biayati baraa, kwa ile aya iliyokuja kule katika suratu Tauba, bara'atun min Allah, inayosema waqatilul mushrikina kaffa, au biqaulihi, au aya hii imefutwa kwa kauli yake Allah aliposema waqtuluhum Haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Ndani ya Qur'an kuna kitu kinaitwa an-naskhu. Naskhu maana yake ni kufutwa baadhi ya aya zikawa hazifanyi kazi, na kuna ufutwaji wa aina karibuni tatu. Kuna kufutwa aya kwa hukumu ikabakia kusomwa tu. Mfano, ndani ya Qur'ani kuna aya inayosema wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, na wala msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka mufahamu kile mnachokisema. Hii aya mwanzoni mwa Uislamu ilikuwa inafanya kazi kwamba masahaba walikuwa wanalewa nje ya sala, wakishasali, mfano mtu kasali al-isha, basi akitoka hapo analewa mpaka alfajiri, pombe imeondoka, anasali tena. Kwa sababu gani? Qur'ani imesema wala taqrabu salata wa antum sukara, musikaribie sala hali ya kuwa mmelewa. Kwa hiyo kama mpo nje ya sala, maana yake mnaruhusiwa. Sasa aya hii kihukumu imefutwa, lakini imebakia inasomwa ndani ya Qur'ani. Sasa huwezi ukachukua hukumu kwenye aya hii ukasema kwamba inaruhusiwa kulewa nje ya sala. Tayari hii imefutwa hukumu yake kwa ile aya inayosema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ile aya imefutwa. Sasa na hii aya waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, aya hii imefutwa, haifanyi kazi kwa ile aya inayosema waqatilul mushrikina kaffa, au kwa ile aya inayofuata baada ya aya hii waqatiluhum haythu thaqiftumuhum. Kwa hiyo anasema waqatilu fi sabilillah, pambaneni kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Alladhina yuqatilunakum, wale ambao wanaopambana na nyinyi, ai kwa maana qatilu li'ilai dinillah, pambaneni kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah. Kwa hiyo juhudi inatakiwa, na kwa hakika Uislamu japokuwa unaonekana ni mwingi, lakini bado kuna umma mkubwa Uislamu hawaujui. Jamii kubwa ya Kiislamu Uislamu hawaujui. Tosheka tu kuona hata hao wanaoitwa mashehe, muda mwingine baadhi yao mtu anaweza akasimamia ndoa, mjomba ndo akasema huyu anafaa kuozesha. Shehe anamwambia mjomba aozeshe, kuonesha namna gani juhudi bado haijafanyika. Na bahati mbaya kubwa, Waislamu tumekuwa si watu wa kupenda kuujua Uislamu. Kwa hiyo juhudi inahitajika, na kabla hujapambana na asiyekuwa Muislamu, kwanza anza na Muislamu mwenzako, mpelekee fikra ya Uislamu au uelewe Uislamu. Na kabla haujatoka ndani ya nyumba yako, kwanza ndani ya nyumba yako Uislamu waujue. Ndivyo alivyoambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako kwanza, wa jamaa zako wa karibu, kabla hujakwenda kushika lungu ukaenda huko maandamano. Hapa ndani kukoje? Juhudi lazima ianze ndani. Kukiwa vizuri, sasa unatoka kupeleka fikra ya dini kwa wanaokuzunguka. Kwa hiyo anasema qatilu, pambaneni, liilai dini llah, kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah. Man qatalakum, kwa wale wanaopambana na nyinyi, minal kuffar, miongoni mwa makafiri. Wala ta'tadu, na wala msivuke mipaka. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kuvuka mipaka. Ai, kwa maana la tabda'u biqitalihim, musianze kupambana na makafiri. Fa innahu ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, la yuhibbu Man dhalama au i'tada, hampendi yule atakayefanya dhulma au atakayefanya uadui. Wa kana hadha fi badi amri da'wa, na maelezo haya yalikuwa mwanzoni mwa jambo la da'wa. Thumma nusikha biayati baraa, kisha yakafutwa maelezo haya kwa ile aya ya baraa isemayo waqatilul mushrikina kafatan, pambaneni na mushrikina wote. Waqila, na pamesemwa nusikha bil ayati allati ba'daha, aya hii ya mwanzo imefutwa kwa ile aya iliyokuja baada ya aya hii. Wa hiya qawluhu, nayo ni kauli yake Allah aliposema waqtuluhu, pambaneni na makafiri, haithu thaqiftumuhu, popote pale mtakapowakuta. Haithu thaqiftumuhum ay haithu wajadtumuhum, popote pale mutakapowakuta. Wa akhrijuhum, na watoweni, min haithu akhrajukum, kutoka pale walipowatoweni nyinyi, min Makkata, kutoka Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake walitolewa katika mji wa Makka, na ndio maana wakakimbilia Madina. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatoka Makka, anaiaga al-Kaaba akionyesha bado ana mapenzi nayo, kwa sababu ndiyo mji aliyozaliwa, ndiyo kwao, kazaliwa pale. Lakini Makuraishi walimtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliwatoa masahaba, bali wengine waliwadhulumu hata zile haki zao, mali walizochuma Makka wakawanyang'anya. Kina Suhaibu Rumi walinyang'anywa mali zao, wakaambiwa haiwezekani mukachuma Makka alafu mukaenda kufaidika Madina, ondoka wewe, mali ya chapa hapa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema waqtuluhum haithu thaqiftumuhum, pambaneni nao popote pale mtakapowakuta. Wa akhrijuhum, na watoweni. Wa akhrijuhum, na watoweni. Kuna kharaja yakhruju na kuna akhraja yukhriju. Kharaja ametoka mtu mwenyewe, akhraja amemtoa. Wa akhrijuhum, na watoweni, min haithu akhrajukum, kutoka pale pale walipowatoweni nyinyi. Nyinyi waliwatoweni katika mji wa Makka, na nyinyi watoweni katika mji wa Makka. Ndiyo maana ya kusema akhrijuhum min haithu akhrajukum, ay min Makkata, watoweni katika mji wa Makka. Waqad fa'ala bihim dhalika, na Mtume alilifanya hilo ama al-fathi, mwaka ule wa fathi Makka. Mtume alipoingia katika mji wa Makka kuikomboa Makka, na ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Uislamu ukatamalaki na ukasambazwa katika mji wa Makka, na masanamu yote yaliyokuwa ndani ya Al-Kaaba yakavunjwa, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Haki imeshaingia mji wa Makka na batil haina nafasi tena. Walfitna, na shirki, walfitnatu ashaddu min alqatli, na ushirikina ni mbaya mno. Fitna hapa kwa maana ya shirk. Walfitnatu, na shirki, ashaddu min alqatli, ni mbaya mno kuliko kupambana katika kipindi cha haram, kipindi cha kuhirimia ibada za hija, kipindi au ndani ya haram Makka. Haya maelezo walikuwa wanaambiwa masahaba ambao walikuwa wanaona ni tabu sana kupigana ndani ya haram Makka, kupigana wakiwa wamehirimia ibada ya umra. Mwenyezi Mungu anawaambia wal fitnatu ashad, shirki madhara yake ni makubwa mno. Ashirku minhum a'zam, shirki itokanayo na Makuraishi ni kubwa mno, min alqatli, kuliko kupambana ndani ya mji wa Makka.
Walfitna ay ashirku minhum, ushirikina kutoka kwa Makuraishi, ashaddu ay a'dham, ni mbaya mno, ni mkubwa mno, min alqatli lahum, kuliko kuwapiga vita Makuraishi, fil harami, ndani ya haram Makka, au ihram, au katika kuhirimia, alladhi, jambo ambalo ista'dhamtumuhu, mmeliona ni jambo kubwa sana. Masahaba walikuwa wanaheshimu sana miezi ile ya hija. Mtu akishafika pale Maka ni haramu kupigana. Kwa hiyo walikuwa wanaona ni jambo kubwa sana, ni jambo zito sana kupigana ndani ya haram. Mungu anawaambia kupigana ndani ya haram ni jambo jepesi kuliko ushirikina. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ya mu'min, kumfitinisha mu'min na dini yake ni kubaya zaidi kuliko kupambana na kafiri. Wala taqtuluhum inda almasjidi alharam, na wala musipambane na makafiri ndani ya msikiti wa Makka. Wala taqtuluhum wala tuqatiluhum, na wala musipigane na mushriki Makka, inda almasjidi alharami, mbele ya msikiti mtukufu wa Makka, hatta yuqatilukum fihi, mpaka wao ndio waanze kupambana na nyinyi ndani ya mji wa Makka. Makka ni pahala palipotukuzwa, ni pahala ambapo ni haramu kupigana ndani ya mipaka ya Makka, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia masahaba wasiwaanze makafiri wa Makka kupigana nao ndani ya msikiti wa Makka mpaka pale wao makafiri watakapoanza kupigana na Waislamu. Lakini kama mmeingia Makka hawajawaguseni, hawajawapigeni, basi na nyinyi msiwapige, kwa kuchunga ule utukufu na heshima ya mji wa Makka. Ndiyo maana ya kusema wala tuqatiluhum inda almasjidi alharami, na wala musipambane nao, kwa maana la tabdauhum, musiwaanze bilqitali, kwa mapambano, fil harami, ndani ya haram Makka, hatta yabdauhum biqitalikum fihi, mpaka wao wawaanze nyinyi kupambana ndani ya mji wa Makka au kuwapiga vita ndani ya mji wa Makka. Fa in qataluukum faqtuluhum, kama watapambana na nyinyi. Fa in qataluukum, hiyo ni in shartia, sharti la nyinyi kulipiza na kurudisha mapigo ni pale wao watakapowaanzeni nyinyi. Fa in qataluukum, endapo watawapigeni vita, watapambana na nyinyi, faqtuluhum, basi na nyinyi pambaneni nao, msiwaachie. Ai, kwa maana imbadaukum bilqital, kama wao watawaanza nyinyi kwa mapambano, falakum hina idhin qitalahum, basi muna nyinyi haki wakati huo kupambana nao, liannahum, kwa sababu wao intahaku hurmatahu, wamevunja utukufu wa Makka. Endapo wakivunja utukufu wa Makka, basi na nyinyi mnatakiwa mujibu mapigo. Walbadi bisharri adhlam, walbadi, na yule anayeanza bisharri, kufanya jambo la shari, adhlam, huyo ndiyo dhalimu mno. Na hii ni hali ya kawaida. Amekuja mtu kukuvamia nyumbani kwako kwa lengo la kukuibia, akakutolea silaha sawa sawa upanga au kisu, unatakiwa ujitetee. Na ikitokezea umemrudishia, kama umempiga kisu akafa, wewe huna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikuwa unajitetea. Dhulma na dhalim ni huyu aliyeanza kuvamia ndani mwako usiku. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatukataza na anawakataza ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kuanza mapigano ndani ya haram Makka, na endapo wataanzwa wao, basi sheria imewaruhusu warudishe majibu, wasibaki wamejikunja tu wakawa wanapigwa.
Kwa hiyo Allah anasema kadhalika, kama hivyo alivyoruhusu Allah kurudisha mapigo, jazaa'ul kafirin, ndiyo malipo ya makafiri. Kwa hiyo waqtuluhum, piganeni nao, haithu thaqiftumuhum, popote pale mtakapowakuta. Wa akhrijuhum, na watoweni, min haithu akhrajukum, kutoka pale walipowatoweni. Walfitnatu ashaddu, na shirki ni mbaya mno, min alqatli, kuliko kupambana wakati wa haram au katika haram Makka. Wala tuqatiluhum, na wala musiwaanze mapigano. Wala tuqatiluhum, na wala musipambane nao, inda almasjidi alharami, mbele ya msikiti mtukufu wa Makka. Hapo pametajwa almasjidi alharam, lakini kinachokusudiwa ni katika ile mipaka ya haram Makka. Makka ina alama, kuna haram, kuna maeneo yamewekewa alama. Ukishafika hapa tu tayari umeingia katika sehemu ya mji mtakatifu wa Makka. Huruhusiwi kupigana hapo, huruhusiwi kuchimba ardhi yake, huruhusiwi kukata mti wake. Makka ni mji ambao mtu haruhusiwi hata kukata mzizi wa mji wa Makka, wala kuondoka na jiwe, sijui udongo, sijui mchanga. Walbaladu alladhi, kule katika Maulidi Barzanji anasema walbaladu alladhi la yuqta'u shajaruhu wala yukhtalahu khala, ni mji ambao mti wake haukatwi, mnyama wake ukimuona katika haram Maka hatakiwi hata kuchukuliwa wala kuokotwa wala kuuliwa. Hata ukiwaona njiwa wanaruka katika miguu yako inabidi uwaache tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza kabisa ndani ya haram Maka kumuua kiumbe yoyote. Lakini kama maadui wa Uislamu watawaanza Waislamu, basi Waislamu wanaruhusiwa kupambana na kurudisha mashambulizi ndani ya mji wa Makka. Fa in qataluukum, endapo watapambana na nyinyi, faqtuluhum, basi na nyinyi pambaneni nao. Kadhalika, kama hivyo alivyoruhusu Allah, kadhalika kama yalivyokuwa hayo mapambano na huko kuwatoa, ay kadhalika alqatl wal ikhraj, kama ilivyokuwa kupambana nao na kuwatoa katika mji wa Makka, jazaa'ul kafirin, ndiyo malipo ya makafiri. Fa in intahu, endapo wataacha, watakoma. Fa in intahu, endapo wataacha kupambana na nyinyi, bimaana fa in intahu, endapo wataacha ukafiri. Fa in intahu anil kufri, endapo wataacha ukafiri, wa aslamu, na wakaslimu, wakaingia ndani ya Uislamu, fa inna Allaha ghafurun lahum, hakika Allah ni mwingi wa kuwasamehe, rahimun bihim, tena ni mwingi wa kuwahurumia au kuwarehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqatiluhum hatta la takuna fitna. Waqatiluhum, pambaneni na makafiri. Hiyo ni ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa na anaielekeza kwa masahaba na anaielekeza kwa Waislamu fi kulli asrin wa zaman, katika kila wakati, kila zama, kila pahala, kwamba juhudi ya kupambana na wasiokuwa Waislamu inahitajika muda wote, sio wakati wa mtume tu. Waqatiluhum, pambaneni nao makafiri, hatta la takuna fitnatun, mpaka isipatikane. La takuna bimaana la tujad, mpaka isipatikane shirki. Hatta la takuna fitnatun ay shirkun, mpaka isipatikane shirki. Wayakuna dinu, na ibada yote iwe lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu hawatakiwi kupuuzia kazi ya dawa, Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka Uislamu usambae, uenee na umfikie kila asiyekuwa Muislamu. Waqatiluhum hatta la takuna fitna, pambane nao mpaka isipatikane shirki. Wayakuna ad-dinu, na iwe ibada. Ad-dinu bimaana al-ibada, wayakuna ad-dinu, wayakuna al-ibada, na iwe ibada lillah wahdahu, kwa ajili ya Allah tu peke yake. La yu'badu siwahu, asiabudiwe mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na makafiri ambao hapa wanaotakiwa wapigwe vita, makafiri wamegawika katika makundi mawili. Kuna makafiri ambao sio harbi, kuna kafir harbi, kafiri anayeupiga vita Uislamu, na huyu ndiye ambaye Uislamu unataka wapambane naye, asiachiwe. Kila yule ambaye anaonekana yeye kasimama kidete kuupiga vita Uislamu, huyu ndiye Qur'ani inayotutaka sisi tupambane naye. Si dhati ya kafiri. Kafiri kama kafiri hawezi kupigwa vita. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelelewa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib hakuwa Muislamu, lakini hakupigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hata alipokufa Abu Talib, Bwana Mtume alihuzunika sana mpaka ikaitwa Amul Huzni. Lakini kuna Abu Jahli, lakini Abu Lahabi, hawa walikuwa wanaupiga vita Uislamu, na Uislamu au Waislamu lazima wawapige vita. Kwa hiyo kila yule asiyekuwa Muislamu anayeupiga vita Uislamu, na Uislamu wanatakiwa wampige vita, wasimkumbatie wakamuona ni mwenzao, rafiki yao. Ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, ibada zote ziwe kwa ajili ya Allah. Fa in intahaw ani shirki, endapo wataacha ushirikina. Fa in intahaw, endapo watauacha ushirikina, ay ani shirki, endapo watauacha ushirikina, fala ta'tadu alaihim, msiwafanyie uadui. Dalla ala hadha, hilo limejulisha maelezo yaliyokuja mbele, fala udwana illa ala dhalimin. Fa in intahaw, endapo wataacha shirki wakaingia katika Uislamu, fala ta'tadu, msivuke kiwango, msivuke mipaka. Asiyekuwa Muislamu siku atakayoingia katika Uislamu tu, hata kama alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu, kuanzia pale huyo ni ndugu yetu na tunamkumbatia na tunashirikiana naye katika Uislamu, kwa sababu wanasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unayafuta na kuyaondoa yale yaliyopita kabla alislam. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ameslimu mwaka wa 5 minan nubuwa, lakini akaja kuwa ndio khalifa wa pili baada ya Abu Bakri. Kama ingelikuwa kutangulia ndani ya Uislamu ndiyo hoja, basi khalifa angekuwa Abdurrahman ibn Auf, khalifa angekuwa Zubair ibn al-Awwam, kwa sababu hawa as-sabiquna al-awwaluna fil Islam. Lakini tendo la kusilimu na kuingia ndani ya Uislamu basi kumefuta yale yote yaliyopita nyuma. Na ndiyo maana masahaba waliopata bahati ya kusilimu baada ya mapambano makubwa dhidi ya Uislamu walipata sharafu kubwa, na yale yote yaliyopita nyuma walioyafanya huko yalifutwa na Uislamu. Kwa hivyo in intahau, endapo wataacha ushirikina, fala ta'tadu alaihim, msiwafanyie uadui. Hii fala ta'tadu alaihim ambayo ni tafsiri ya shekhe, anasema dalla ala hadha, imejulisha tafsiri hiyo neno la Allah aliposema fala udwana illa ala dhalimin, basi hakuna kufanya uadui, hakuna.
Uadui isipokuwa kwa wale madhalim. Ai fala udwana i'tidaa, hakuna uadui biqatlin, kwa kupambana, kwa kuuana au kwa kuua, au ghairihi, au uadui utakaofanywa kwa jambo lingine, illa ala dhalimin, isipokuwa kwa wale madhalimu tu. Na adhalimina hapo bimaana almushrikin, isipokuwa kwa wale washirikina. Waman intaha, na yule atakayeacha ushirikina, falaisa bidhalim, huyo sio dhalim, fala udwana alaihi, kwa sura hiyo hakuna kumfanyia uadui juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema ash-shahru al-haram bish-shahri al-haram wal-hurumatu qisas. Aya hiyo huwezi ukaifasiri kama unavyoiona hapo, kwa sababu watu wa balagha wanasema hapo kuna ijazun bilhadfi, kuna maneno yameondolewa hapo. Kuna ijazun bilhadfi taqdiruhu hatku hurmati ash-shahri al-haram tuqabil bihatki hurmati ash-shahri al-haram. Hatku hurmati ash-shahri al-haram, kuvunja utukufu wa ile miezi mitukufu, bishahri al-haram, kunalinganishwa kwa kuvunja utukufu wa miezi mitukufu. Ash-shahru al-haram, mapigano yatakayopatikana ndani ya miezi mitukufu, bishahri al-haram, yatalipizwa ndani ya miezi mitukufu. Hii ina maana kwamba masahaba wao walikuwa wanaona ni jambo kubwa sana kupigana ndani ya hii miezi mitukufu, kipindi cha hija, jambo kubwa. Lakini Qur'ani na Mwenyezi Mungu akawaruhusu, kama mushiriki Maka watawapigeni ndani ya miezi mitukufu, basi na nyinyi mnawajibika kurudisha mashambulizi ndani ya miezi mitukufu. Kwa hiyo Allah aliposema ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami, kwa maana hatku hurmati ash-shahri al-haram, kuvunja utukufu wa miezi mitukufu, tuqabilu, kunalinganishwa sawa sawa bihatki hurmati ash-shahri al-haram, kwa kuvunja utukufu wa miezi mitukufu. Kwa hiyo kama mushiriki Maka watawapigeni ndani ya miezi mitukufu, mnaruhusiwa na nyinyi kuwapiga na kujibu mashambulizi ndani ya miezi mitukufu. Ndio maana ya Allah kusema ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram, mapigano yatakayotokea ndani ya miezi mitukufu yatalipizwa ndani ya miezi mitukufu. Ai, kwa maana idha qataluukum fi shahri al-haram, endapo makafiri watapigana na nyinyi ndani ya miezi mitukufu, au fi shahri al-haram, endapo watapigana na nyinyi ndani ya miezi mitukufu, faqatiluhum fi shahri al-haram, basi na nyinyi pambaneni nao ndani ya miezi mitukufu. Fakama hataku hurmata shahri, kama vile wao walivyovunja utukufu wa miezi mitukufu, wastahallu dimaakum, na wakazihalalisha damu zenu zimwagwe, fafaalu bihim mithlahu, na nyinyi fanyeni kuwafanyia wao mfano wa vile walivyofanya. Ndio maana ya ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami, mapambano yatakayotokea ndani ya miezi mitukufu yatalipizwa ndani ya miezi mitukufu. Ash-shahru al-haramu bimaana al-muharram, mwezi mtukufu, muqabilu, unalingana sawa sawa, bishahri al-harami, kwa miezi mitukufu.
Maana yake nini? Fakama qatalukum fihi, basi kama walivyopambana na nyinyi ndani ya miezi mitukufu, faqtuluhum, na nyinyi pambaneni nao, fi mithlihi, katika mfano wa yale mapambano waliopambana na nyinyi. Imamu anasema raddu, hilo ni jibu, listi'dhami almuslimina dhalika, hilo ni jibu la kuliona ni jambo kubwa hilo Waislamu. Waislamu waliona kupigana ndani ya miezi mitukufu ni jambo kubwa, halifai, ni kuvunja utukufu wa miezi mitukufu. Allah akawaambia ash-shahrul haram bish-shahril haram, kama watawapiga nyinyi ndani ya miezi mitukufu, na nyinyi jibuni ndani ya miezi mitukufu. Walhurumatu qisasun, na hizo tukufu zinalipiziwa kisasi. Walhurumatu, na hizo tukufu, na neno alhurumatu ni jamu ya hurma, hurumatu jamu yake hurma, wingi wake, ay ma yajibu ihtiramuhu. Walhurumatu, na hizo tukufu, kwa maana ma yajibu ihtiramuhu, yale yanayowajibika kuyatukuza na kuyaheshimu, kisasun, ndani yake kuna kulipiza kisasi. Endapo mambo matukufu yatavunjwa heshima yake, basi yatalipiziwa kisasi. Hatusemi kwamba tusubiri mpaka kwanza muda huu upite ndio tuje kuyalipizia kisasi, baya pale pale yatakapovunjwa mambo matukufu, na hapo hapo kisasi chake kitalipizwa. Kwa hiyo kama mushiriki Maka watawapigeni ndani ya miezi mitukufu, basi muda huo huo ndio wa kulipiza kisasi. Ndio maana ya kusema walhurumatu kisasun, na hizo tukufu zinalipiziwa kisasi, kimo kisasi ndani yake, ai kwa maana yuqtasu bimithliha, yanalipiziwa kisasi mfano wake, idha ntuhikat, pale yatakapovunjwa mambo matukufu. Heshima ya Uislamu ikivunjwa, basi hapo hapo inalipiziwa kisasi. Faman i'tada alaykum, basi yoyote yule atakayewafanyieni uadui. Faman i'tada alaykum, basi yoyote yule atakayewafanyieni uadui, bilqital, kwa mapambano, fil harami, ndani ya haram Makka, au ihram, au mapambano hayo waliyafanya wakati tayari mshahirimia ibada ya hija au umra, au shahri alharam, au waliyafanya mapambano hayo ndani ya ile miezi mitukufu. Faman i'tada alaikum, basi yoyote yule atakayewafanyieni uadui, bilqitali, kwa kupambana na nyinyi, fil haram, ndani ya haram Makka, au ihram, au wakati tayari mshahirimia, au shahri alharam, au uadui huo waliwafanyieni ndani ya ile miezi mitukufu, fa'tadu, basi na nyinyi lipizeni. Fa'tadu alaihi, walipizieni, bimithli ma atada alaikum, mfano wa kile walichowafanyieni nyinyi uadui. Na hii neno fa'tadu ni mushakala, wanaita katika ilmu albalagha, hiyo ni mushakala, kwa sababu anayefanya uadui ni yule anayeanza. Wewe unayerudisha hufanyi uadui. Lakini hapa lilitumika tamko la pili kwamba faman i'tada alaykum bimithli ma i'tada alayhim, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhim. Neno hii ya pili fa'tadu alayhim, fa'tadu alayhi maana yake ni mushakala. Endapo nyinyi watawafanyieni uadui, basi na nyinyi mfanyieni uadui. Basi yule atakayewafanyieni uadui, basi na nyinyi mfanyieni uadui. Hii fa'tadu alaihi ni mushakala tu, si kwa maana nyinyi munamfanyia uadui, isipokuwa munalipiza ule uadui aliyoufanya. Kwa hiyo faman i'tada alaikum, basi yoyote yule atakayewafanyieni uadui ndani ya haram au ndani ya miezi ya haram, Miezi ya miezi mitakatifu au wakati wa kuhirimia, fa'tadu alayhi, walipizieni bimithli ma atada alaikum, mfano wa kile walichowafanyieni nyinyi uadui. Sumia muqabalatuhu, iliitwa hii muqabala wake kwamba na nyinyi wafanyieni uadui. Sumia muqabalatuhu i'tidaa, uliitwa muqabala wake kwamba ni uadui, lishabahiha, kwa kule kufanana kwake tu, bilmuqabil bihi, na kile ambacho kilichofanyiwa muqabala fi sura, katika sura. Lakini kwa uhalisia majibu yatakayofanywa na Uislamu si uadui, bali uadui ni ule utakaoanzwa na wale wasiokuwa Waislamu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, fil intisari, katika kujitetea kwenu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu fil intisari, katika kujitetea kwenu. Watarki li'tidai, na kuacha kufanya uadui. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Allah, ma'al muttaqin, yu pamoja na wale wenye kumcha Allah. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Allah, ma'a umeghafilika, yatika bil arzaq, zitakuijia riziki, min haythu la tadri, kutoka pande ambazo huzijui. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjaalia makhraj. Makhraj ni matokeo, makhraj hiyo ni ismu, ni dharfu hiyo, ismu zaman, makhraj pahala, au ismu makan, pahala pa kutokea mambo yake yanayomtatiza. Kwa hiyo anasema wa'lamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ma'al muttaqin, yupo pamoja na wale wamchao Allah. Sasa Mungu hakusema mcheni Mwenyezi Mungu, amesema tu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ili wewe mwenyewe uone nafasi ya takwa. Kama Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wamchao Allah, ndo pahala pa kujiweka wewe hapo, uwe pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bil'aksi, kinyume chake, asiyemcha Allah hayupo pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kusaidiwa na Allah, hawezi kupewa nusra na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wa anfiqu fi sabilillah, natoweni. Wa anfiqu fi sabilillah, natoweni kwa ajili ya dini ya Allah. Qur'ani imetutaka Waislamu tujitolee kwa ajili ya dini, tutoe mali zetu, na hapa haikuletwa mafuulu wa anfiqu fi sabilillah. Mungu hakusema tutoe nini, hakusema wa anfiqu al-amwala, wa anfiqu, toweni. Tutoe nini ya Rabbi? Hakusema, kauacha mlango wazi ili kila la kheri liweze kuingia. Wa anfiqu fi sabilillah, na toweni kwa ajili ya dini ya Allah. Mwenye mali atoe mali, mwenye ilmu atoe ilmu yake, mwenye nguvu atoe nguvu yake. Haya yote yanatakiwa yafanyike, lakini kwa ajili ya dini. Dini haiwezi ikaenda mbele, dini haiwezi ikawa na ustawi kama wenye dini hiyo wamekaa pembeni, hawajitolei kwa ajili ya dini. Kwa hiyo waanfiqu fi sabilillah, na toweni katika taa ya Allah. Fi sabilillah ay fi taatihi, toweni katika taa ya Allah, bil jihad, kwa kuipigania dini ya Allah, wa ghairihi, na mengine yasiyokuwa jihadi. Umekuja msikitini, msikiti mchafu, usisubiri mpaka mfagiaji, chukua fagio, fagia. Unajitolea kwa ajili ya dini ya Allah, unaimarisha msikiti wa Allah. Umekuja msikitini, umeona hakuna kikalio, weka mkeka. Wa anfiqu fi sabilillah. Na kama dini ingelikuwa hii Qur'ani inafanyiwa kazi ipasavyo, Waislamu tungelikuwa na maendeleo makubwa, lakini kwa sababu Aya za Qur'ani hatuzifanyii kazi. Unakuta maisha ya Waislamu, hali za Waislamu ni maeneo ambayo hayaendani sambamba na Uislamu utakavyo. Kwa hiyo waanfiqu fi sabilillah, na toweni kwa ajili ya taa ya Allah, kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah, ai taatihi, jitoleeni kwa ajili ya taa yake, biljihadi, kwa kupigana jihad. Na jihadi ni neno pana, sio kushika upanga tu. Jihadi inalingana na mazingira na wakati na pahala. Pahala pana ujinga, hapo jihadi yake ni kusomesha. Pahala pana maradhi, watu wake hawana huduma za afya, jihadi ya hapo ni kupeleka huduma za afya. Pahala pana njaa, jihadi ya hapo ni watu kuwahamasisha, kama ni mashambani watu walime, kama ni mijini watu wafanye kazi ili waweze kupambana na kutokana na janga la njaa. Mwenye elimu ya kilimo atoe elimu ya kilimo kwa wakulima, ndio wajahidu fi sabilillah, ndio biljihadi wa ghairihi. Wa anfiqu fi sabilillah, na toweni kwa ajili ya taa ya Allah, biljihad, kwa kupigania dini ya Allah, wa ghairihi, na mengineyo yasiyokuwa jihadi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ay anfusikum, na wala msijiingize wenyewe. Hapo imetumika aidikum, ni dhikrul juz'i wa iradatul kulli, imetajwa mikono, lakini kinachokusudiwa ni mwili wote wa mwanadamu. Mtu asijiingize katika maangamivu. Lakini mikono ndio ina harakati, mambo yote na mambo mengi, na sehemu kubwa ya mambo hufanywa na mikono, na ndiyo maana ikatumika mikono. Lakini kinachozingatiwa hapo, wala tulqu biaidikum ay anfusikum, msijiingize nyinyi wenyewe ila tahaluka, katika maangamivu. Inna Allaha, hakika Allah, wa ahsinu, nafanyeni vizuri katika kutoa. Wa ahsinu, nafanyeni vizuri katika utoaji wenu. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah anawalipa thawabu wale wenye kufanya vizuri. Inna Allaha yuhibbu bimaana yuthibuhum, hakika Allah anawalipa thawabu. Qalu, musifanye ubakhili, fil infaq, katika kutoa, fayusibakumul halak, yatawapateni majanga. Fayusibakumul halak, yatawapateni majanga. Wayuqawi alaikumul a'da, na maadui watakuwa na nguvu dhidi yenu. Wayuqawi alaikumul a'da.